Mkuu wa chuo, sisi hatuna maelezo mengi, kikubwa tumekuja kukagua miradi ambayo watoto wetu hawa ndio wanapata fursa kuweza kusoma. Lakini kwa dhati tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye anafanya mambo makubwa kama mawili au matatu. Jambo la kwanza, mkuu wa chuo anasema wametoa zaidi ya milioni 200 ili kuongeza kwenye ukamilishaji wa miradi hii ambayo ninyi mtasomea madarasa haya. Chuo hakifanyi biashara, mapato yake ya ndani, maana yake inawezekana fedha anazozitumia ni zile ambazo wanafunzi wamelipiwa ada kwa kutumia kile kinachoitwa bodi ya mikopo, na ambayo bodi ya mikopo imepewa bajeti yake na kuidhinishiwa bajeti yake kwa weledi na utashi wa Bunge, lakini kwa weledi na utashi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maana yake ni kwamba chakula kikuu cha vyuo hivi vilivyopo leo ni wanafunzi, na wanafunzi wakiwa hawana ada, maana yake chuo kitakosa mapato ya ndani na kitakosa muda wa kujitanua kimajengo, kitafiti na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni aspect ya kwanza ya kumshukuru Mheshimiwa Rais, yeye ambaye amesaidia chuo hadi ikawa kina mapato ya ndani. Lakini jambo la pili, tunamshukuru sasa pia Mheshimiwa Rais kupitia Wizara ya TAMISEMI, ambayo wizara hiyo waziri pia yeye mwenyewe ndiye waziri pia wa wizara hiyo, kwa sababu waziri wa wizara hiyo anaitwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ukikuta kitu kinaanza na waziri wa nchi, ujue mwenye nchi au mwenye sekta hiyo ni rais mwenyewe. Au unakuta anasema waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, maana yake ujue waziri mkuu ndiye waziri mwenyewe. Au waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, maana yake ujue makamu wa rais ndio waziri mwenyewe. Kwa hiyo hiyo ni aspect ya pili ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba ameruhusu fedha kadhaa zikaja hapa au fedha chache zikaja hapa ili leo ziweze kujenga miundombinu yenu. Kwa hiyo jambo kubwa tulilonalo ninyi wanafunzi ni kusoma kwa juhudi. Mmenielewa wanafunzi? Ni kusoma kwa Waingereza wanasema ukishakuwa unaelewa unakokwenda huwezi kupotea. Wengine wanasema dhana ya kupotea inakuja pale tu kama unakokwenda unakufahamu. Huwezi ukasema umepotea wakati unakokwenda ukujui. Maana yake kwenye mada za semantics tunasema hapo utakapofika pape maana kwamba hapo ndio Makambako, hata kama uko Kariakoo. Mmenielewa watu wanafunzi? Mmenielewa vizuri? Kwa hiyo wanasema the secret of success is consistency of purpose. Ukiwa umestiki vizuri kule unakotaka kwenda, maana yake huwezi kupotea. Malengo yako aliyokuleta hapa kwa miaka 4, kwa miaka 2, make sure mnayashikilia vizuri. Kwa bahati mbaya sana Profesa, matokeo ya form 4 huwa yakitoka, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunajilinganisha na mikoa mingine. Dar es Salaam kwa form 4 huwa bado hatujafanya vizuri. Nafikiri tuna population kubwa ya watoto wetu ambao hawana muunganiko mzuri na wazazi kwenye concept hii ya kuifahamu maana ya elimu. Au la, assumption ya pili, inawezekana mazingira yake labda sio rafiki sana, kwa sababu labda wanaamka mapema, wanasubiri madaladala na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo sisi tumekuja na modo moja, tumesema tunaanza kujenga hostel katika mkoa wa Dar es Salaam, na mpango huo tumekwisha uzindua. Tunataka tuhakikishe kwamba mpaka kufikia miaka michache angalau nusu ya shule za mkoa wa Dar es Salaam za sekondari zote wanafunzi wawe boarding. Leo nimeleta concept moja Profesa, ya kuwafanyia utafiti wanafunzi wanaopata division 0. Kwamba tunaona wanafunzi wengi wanapata division 1, wachache au wengi wachache wanapata division 0. Sasa mimi kwangu ukiniuliza naiona hii kile ni kipaji cha aina yake. Kwa mwanafunzi amekaa miaka 4 kwenye shule ya sekondari, ametoka na division 0 na anachomekea vizuri na anavaa na tai yake kama mnavyowaona. Sasa tunakuja tunajiuliza, ina maana kwenye kifaa cha kuamiri maarifa kwenye kichwa chake, ile ambayo tunaita knowledge acquisition device, ndani yake kuna kitu gani? Kama hakuna maarifa kabisa, basi tuweze kujua.
Lakini tukaja tukasema tujenge shule ambayo itajitegemea kabisa, na hiyo tunaanza kujenga mwaka huu, ambayo yenyewe itakuwa na mambo yafuatayo. La kwanza, tutawarudisha wanafunzi hawa wanaotaka tena kusoma waliopata division 0. Tunaingia mkataba na mzazi, ama wanaweza kurudi form 3 ama wakabaki form 4. Lakini vile vile tuna extend madarasa, tutakuwa tuna masomo mengineyo ya ufundi wa kushona, ufundi wa umeme, ufundi wa kujenga na vitu vingine. Alafu awamu nyingine tunakuwa na wakurugenzi hawa ambao wanajiandaa kuwapa mikopo wale ambao kabisa wakirudia hawatapata tena hiyo division 1, division 2 wala division 3. Tunawarudisha kwa sababu gani? Moja, tumegundua kwamba kuna baadhi ya shule zina wanafunzi wengi, lakini wale wanafunzi wengi ambao wameletewa na serikali, walimu wakuu hawana uwezo wa kuajiri. Lakini vile vile masuala kuajiri yapo kisera, huwezi kuwa na walimu wengi at par. Kwa hiyo tukasema inawezekana mmoja anapata division 0 tu kwa sababu shule ina walimu wachache. Hiyo ni ya kwanza. Lakini tukasema inawezekana pia wanapata division 0 kwa sababu kuwa na wanafunzi wengi inawezekana walimu walishindwa kumanage behavior, na hasa katika kipindi cha makuzi. Kwa hiyo wanafika form 4 wanajikuta hawana jambo lolote, halafu wamekwishavuka kwenye kile kipindi, hapo wanaanza kujutia mbele. Kwa hiyo tukasema tuwarudishe angalau kidogo kwa modo hiyo nyingine ambayo shule zetu tutazisajili chini ya kifungu cha elimu ya watu wazima kule, nadhani kwa sheria mwaka 1972, lakini hazitamilikiwa moja kwa moja na TAMISEMI. Hiyo itakuwa ni second chance, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anawapa hawa ambao walikuwa wajawazito warudi tena shule, na sisi tunawapatia tena second chance wale ambao wanafeli. Hoja yetu ya msingi ni nini? Je, wanafunzi hawa wakifeli wanarisiti au walisiti? Jibu, wanarisiti. Wanarisiti katika mazingira gani? Jibu lina kwamba tunasema wakati fulani anakwenda akiwa na D4, anakwenda kulisiti anapata D2. Yaani kulisiti anarudi nyuma zaidi. Kumbe ni kwa sababu ni loose, mazingira yako loose yale ya kulisiti hayamfanyi tena kuweza kuwa na msingi mzuri wa kuweza kulisiti. Kwa hiyo tukasema tuje na hiyo modo ambayo itawasaidia tena hawa, ili angalau tena kuweza kuangalia na kuweza kujiuliza vizuri kama kuna sehemu walikosea, na baadaye kuweza waweze kurealize potential zao za huko baadaye. Kwa hili, kwa sababu ni jambo la kitaaluma, tutakuja tena kuomba msaada pia kwenu zaidi, kwa sababu mara nyingi watu tunafurahia tu division 1, division 1 sawa, lakini hii division 0 nayo ni iangaliwe vizuri, kwa sababu hapa hatuna chizi, hapa hatuna chizi, wote wamekaa wanasikiliza. Sasa kwa nini ije division 0? Mwenye tatizo ni mwalimu au mwenye tatizo ni mwanafunzi? Mwenye matatizo ni mazingira au mwenye matatizo ni kitu gani? Kwa hiyo tunaangalia nafasi ya mazingira, nafasi ya mwalimu, nafasi ya watu wote na interaction yake kwenye hiyo seko, namna ambavyo inaweza kuboost up na inaweza ikajine ika-act kama catalyst ya kuweza ku speed up hiyo chemical reaction ya kuweza kufaulu vizuri.
Huu ulikusudiwa kuwa na madarasa yatakayokuwezesha shule ya sekondari Chang'ombe kuchukua wanafunzi 180. Pia mradi huu ulikusudia kukamilisha ujenzi wa matundu 10 ya vyoo ambayo yamekamilika na utaenda kuyakagua. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika awamu hii ya ambayo unakuja kuikagua leo, mradi huu umegharimu jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 422. Fedha hizi zimepatikana kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tulipata kiasi cha shilingi milioni 172 kupitia kampuni ya mgodi wa Barrick, na chuo kikaongeza kutoka mapato ya ndani shilingi milioni 250 kutoka katika mapato yetu ya ndani. Hata hivyo, bado chuo kinaendelea kutafuta fedha kiasi cha shilingi milioni 500 ili kukamilisha kabisa ujenzi wa majengo haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika awamu hii ya pili mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 11 Julai 2023 na kukamilika tarehe 9 Oktoba 2023, kwa takriban miezi mitatu, kwa kutumia utaratibu wa force account. Baada ya kukamilika, madarasa haya sasa yameanza kutumika kama utakavyoyaona hivi punde. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatoa shukrani za kipekee sana kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa fedha za maendeleo na kuendeleza miradi mbalimbali katika chuo chetu. Tunaishukuru pia Ofisi ya Waziri TAMISEMI kwa kuweza kuratibu na kutoa miongozo mbalimbali. Lakini kwa kipekee tunashukuru sana ofisi yako ya mkuu wa mkoa pamoja na ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya mkurugenzi pamoja na viongozi wote wa wilaya yetu ya Temeke kwa kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba ujenzi wa madarasa haya na matundu haya ya vyoo yanakamilika kwa haraka.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunapenda kushukuru kwa sababu baada ya ujenzi wa madarasa haya, wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita tumeweza kuepukana na msongamano madarasani, kwani tumeweza kuwa na madarasa ya kutosha kutuwezesha kuweza kusoma vizuri na kwa uhuru zaidi. Pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, madarasa haya si madarasa tu ya kawaida, bali ni madarasa bora ambayo kila mwanafunzi akiwa darasani anakuwa huru na anajisikia vizuri katika kujifunza. Madarasa haya yana feni za kutosha, taa za kutosha, pia pamoja na ubao mzuri, yani tunakuwa huru sana wakati wa kujifunza. Kwa hiyo tunapenda kusema asante sana.
Kwa majina ninaitwa Wilson Amos Mpeko, ni head boy wa shule ya sekondari ya Chang'ombe. Mimi binafsi ninapenda kutoa shukrani za dhati kwa mkuu wa mkoa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila na jopo lako. Kwa kweli imetusaidia sana katika kuboresha miundombinu kwa kujenga madarasa. Hii hapa imesaidia kupunguza ule msongamano wa wanafunzi wengi katika darasa moja, na hivyo imepelekea elimu yetu tunasoma kwa urahisi na kwa vizuri na katika stadi za juu sana. Asanteni. Lakini pia ningependa kutoa shukrani zetu kwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa bajeti kwa ajili ya kukamilisha miundombinu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.